Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku za nyuma kidogo niliweza kuwaletea taarifa ambayo Mange Kimambi aliweza kuitoa kule kwenye app yake kuwa bwana, tarehe za ndoa ya WOLPER pamoja na Rich Mitindo zimekaribia, na akaweza pia kusema ilikuwa sijui ni tarehe ngapi ile kwamba bwana, ndoa yao imeweza kutangazwa kanisani kwa mara ya kwanza. Ili sasa kama kuna mtu ambaye ana kipingamizi na nini basi ajitokeze, manake kabla ndoa aga kuna huo utaratibu, au sio? Ya, kwa hiyo manake ndoa iliweza kutangazwa kwa mara ya kwanza kanisani, sijui ilikuwa ni tarehe ngapi, nimesahau jamani, maana ni siku nyingi. Lakini pia akasema huo mwaka mwezi kama 11 12 hivi basi hawa watu wanaenda kuoana. Maandalizi yameshaanza tayari. Vikao jamani vilikuwepo. Mange Kimambi kila siku alikuwa anatuletea, anasema jamani, leo familia ya WOLPER pamoja na Rich Mitindo wamekaa kikao kwa mara ya kwanza. Wanakamati wakakaa kikao kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo manake WOLPER pamoja na Rich Mitindo soon wanaenda kuwa wanandoa kabisa. Ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi ni confirmed kwamba bwana hawa wanaoana mwaka huu. Bado tuko tunasubiria Harmonize pamoja na Kajala Masanja kwa sababu pia wao wako moto sana. Muda wowote saa yoyote kinaweza kikanuka. Sasa hapa WOLPER kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti video ambayo inaonyesha tayari maandalizi ya kuandaa shera yameshafanyika. Unaona bwana, maandalizi ya kuandaa shera tayari yameshafanyika, na hapa WOLPER ameweza kuposti video ambayo inaonyesha akiwa anavalishwa shera lake na Rich Mitindo. Akaja akasema jamani jamani, pacha Rich Mitindo, haya msimpige kijini Kuntakwish, bingwa wa siku yangu kubwa ya furaha maishani mwangu. Oh, I can't wait. Alafu akamtagi pale pia watu ambao wamewavalisha ni Liz Piles. Unaona bwana, hawa ndo watu ambao wamehusika katika kuandaa hilo shera la harusi ya kwake WOLPER. Anawasihi kabisa jamani, msimpige kijini Kuntakwish, bingwa wa siku yake kubwa ya furaha maishani mwake Rich Mitindo. Tuangalie jamani hapo video ambayo ameweza kuposti. Whozu akaja akaweka emoji ya moto. Whozu pia tunatarajia ndoa yenu jamani, kwa sababu huko kwa ex wako ambaye ni Tunda Juma Lokole ameweza kutujuza kuwa mwezi wa 4 Meja Kunta anamuoa. Rich Mitindo akaja pia akasema kwamba nakupenda sana wewe, nakutaka sana wewe, kwako mimi sijiwezi, oh my love. Rich Mitindo huyo anazidi kujimaliza mwenyewe kwa WOLPER. Akaja akasema mapenzi yako kwake sisi wote tunajua kama ni ya kweli, acha liwalo liwe, tunawapenda sana sana, this is my favorite couple, big up. Mwingine akaja akasema hapo kwamba hapa tu ushapendeza, vipi hiyo siku ya harusi itakuwaje? Huyu kaka anakojua pazuri sana jamani, kwa sababu kwamba umependeza sana hata usilivue, yani Mchaga mwenzetu umekuwa, yani hutaki kuacha hata tumabega wazi na vitumbo waziwazi kama wengine.
Nimekupendea hapo tu. Yakaja akasema kabisa ameshona gauni la heshima sana. Kwa sababu kwamba hapo sasa unaharibu kwenda kununua shera uko naye. Anatakiwa kuone siku ya harusi ili aliye machozi kwa jinsi utakavyotokea bwana. Mambo ya surprise haya, au sio? Siku ya harusi mtu anatokezea kama surprise. Yakaja akasema sasa si lazima ajaribishe jamani. Kwa sababu kwamba hujaelewa dia, unaenda kujaribisha na mama yako, dada yako au mashangazi zako. Bwana harusi anakuja kupata surprise ya mwisho. Mwingine akaja akasema kapendeza sana ise. Sasa hiyo siku sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba kwani shela ananunua na nani? Mimi ninavyojua, tunavyofanya huku kwetu, bwana harusi kama hamkai pamoja anakuja kukuchukua kwenda kujaribu, na kama la kununua au kama la kushona anakuja kukuchukua anakupeleka kwa fundi, na kama mnaishi pamoja hapo ndo hakuna shida kabisa. Ni anakupeleka kupima kwa fundi au dukani unajaribisha, hakunaga kuficha ficha kwa habari ya shera bwana. Kwa sababu kwamba labda kama umejinunulia mwenyewe, maana siku hizo mambo ni mengi, bibi harusi anaweza kujinunulia mwenyewe kwa makubaliano na mwenza wake. Kwa sababu kwamba bwana harusi anatoa pesa ya shera but haioni, mashangazi tu au na wadada zako ndo wanaiona. Mwanaume hajui hata wasimamizi wanavaje, sio kificho, ni kacha ya Kitanzania. Kwa sababu kwamba inawezekana siwezi kukubishia, labda huko kwenu ndo mnafanyaga hivyo, basi tuko tofauti sana. Naona mimi ndo kama WOLPER, basi sisi hatufanyi hivyo, kuficha ficha haina maana. Kwa sababu kwamba mie na dada zangu wote tumeolewa na makabila tofauti na wote tulifanya hivyo, na hata kama unakaa na mumeo mtarajiwa, wiki ya mwisho una hamu unarudi kwenu. Hiyo ndo kabila zote zinafanya hivyo. Yakaja akasema pia kwamba true, na anasema kwamba true, kwenye kacha inasemekana eti bwana akikuona kwenye shela before marriage inaweza ikatokea mambo mabaya. Ndio maana it's forbidden bwana. Hakuna kwamba akuone in shela before wedding. So hapa watu wanasema anaweza akafanyiwa kitu kibaya endapo bwana akikuona kwenye shera before wedding. Mambo haya jamani ya kacha haya. Ila hizi ni mila na desturi hizi. Takiwa tuzifuatilie na kuzijua kwa makini ili usije ukakurupuka mwisho wa siku ikakutokea puani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.